Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Billnass pamoja na mke wake NANDY. Moja kati ya video ambayo ameiposti Billnass kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha mke wake akiwa Kenya na ameweza kufanya moja kati ya show nzuri sana huko Kenya. Upendo waliomuonyesha wa Kenya NANDY imempelekea Billnass kuja kuandika ujumbe akimwagia sifa nyingi sana mke wake na kutamani apate mwanamke huko Kenya azae naye ili undugu uendelee kuimarika, kitendo ambacho kimempelekea NANDY kuja kumjibu mume wake Billnass. Jibu la NANDY kwenda kwa Billnass limenifurahisha kweli kweli. Billy yeye baada ya kuposti video hicho ambacho nakitazama hapo, alikuja akaandika ujumbe huu hapa akimwagia sifa nyingi sana mke wake kipenzi. Billy alianza kwa kusema ya kwamba ukiwa na mke anayekusapoti, mwenye upendo, sina mengi ya kumwomba Mungu zaidi ya kunitunzia ndoa yangu na kuibariki familia yangu. Akaweka emoji za kushukuru. Nakupenda sana Mama Naya Official NANDY. Hongera kwa kupiga sold out Kenya. Akaweka bendera za Kenya. Wa Kenya wana upendo sana. Sijui ni kutafutie mdogo wake Naya huko. Akaweka emoji za kucheka. Tuwe na ndugu Kenya. By the way, mabosi, link in bio. Anakuambia kwamba sijui ni kutafutie mdogo wake na Naya huko Kenya ili tuwe na undugu. Jambo ambalo limemuibua NANDY na kuja kuandika maoni yake kupitia ukurasa huu wa mume wake Billnass. Baada tu ya Billnass kutamani kwenda kutafuta mwanamke kwao Tanasha Donna Oketch ili aweze kumpata mdogo wake na Naya. Sasa NANDY yeye alikuja akamjibu akasema kwamba unaumwa, umeamka kipara kimeota nywele. Akaweka emoji fulani hivi za mtu ambaye amevaa miwani kisha akamtagi Billnass, unaumwa, umeamka kipara kimeota nywele. Akaweka emoji fulani hivi za mtu ambaye amevaa miwani, emoji ambayo imevaa miwani, kisha akamtagi Billnass kwamba amehisi kwamba huenda Billnass atakuwa na matatizo. Sio ujumbe wa kumwandikia huo, eti ni kutafutie mdogo wake na Naya huko ili tuwe na ndugu Kenya. Oh, Aha, sasa mashabiki wengine wakaendelea kuandika maoni yao. Hapa namuona Jux, Juma Jux amekuja akasema kwamba nenga mpe mama dunia, mzee wangu shemu anaupiga mwingi sana. Nenga mpe mama dunia, mzee wangu shemu anaupiga mwingi kinoma. Leo hapa kaweka emoji za fire akasema kwamba demu mkali anamsupport msela, kutana na ndete zetu sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna kitu ambacho hamjui kuhusu, ngoja niwaambie kuhusu Billnass pamoja na NANDY, lakini shukrani blow my boss to the world. Lakini huyu hapa NANDY ni mmoja tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada situlie tu. Lakini huyu hapa akaja akasema wow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo mkimzalisha Kenya mnakuwa na nyie na Wakenya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi si ndo haya sasa. Yani furaha, yani mapenzi ya hawa yamekuwa yakiwafurahisha sana mashabiki. Lakini huyu hapa kapo yangu bora siku zote pia na wasupport, big up sana, I love you so much, kwamba hii ndo kapo yake bora sana, anawasapoti sana na anawapenda mno. Lakini kwa kweli kipara kimeota nywele, sio kwa mwandiko huo. Kwa kweli kipara kimeota nywele. Haya ilikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Billnass kudai ya kwamba anataka apate mdogo wake na Naya huko Kenya kwa ndugu zake na Tanasha Donna Oketch.